Njia ya kupunguza gharama ya uzalishaji katika sekta ya chai, washikadau katika kaunti ya Embu sasa wanapendekeza ushirikiano wa kibinafsi na umma katika maendeleo ya miradi mbalimbali ambayo ni pamoja na mimea wa chai na wa orthodox na uzalishaji wa nishati. Akizungumza katika chuo kikuu cha Embu, gavana wa Embu Cecily Mbarire amebainisha kuwa washikadau wanapaswa kuhakikisha kuwa mageuzi ama mabadiliko katika chai yanawahusisha wakulima.
Thank you very much.
And the cost of production can only be managed if we agree there is a challenge in the cost of production, but we endeavor to work together. There are many partners that we can work with, and today I'll pose this as a challenge to the agent that we have mandated to operate this, and also to our county, so that we can endeavor to bring on board a concept that is being brought on board by the national government, the PPP, the Public-Private Partnership, where we can bring on board individual companies, individual factories, individual investors who can invest in energy and help our factories reduce the cost of production.
And I want to urge that you continue to support the farmers and the reforms that are taking place so that our farmers can get better earnings going forward. I'll push the agenda for you to get the resources so that you can be able to install the plants that will help you start to produce orthodox tea so that you can make more money for the farmers. But as Honorable Mukunji has cautioned us, and this is really to the KTDA chairman, Chairman, we'd like that as you negotiate and look for how we get resources to have those plants that will help us produce the orthodox tea, that we don't go for expensive loans.
Embu ni mmoja ya wale wanajua mambo ya kilimo. Kwa sababu isipokuwa ni kilimo, Embu haingekuwa shine, ina shine vile iko. Lakini kuna challenges ya mkulima wa majani. Mambo ya majani, mkulima na tajiri, mahali majani inauzwa hapo katikati kuna shida nyingi sana. Na kama siku ya leo tunasherehekea mambo ya kilimo ya majani na mkulima asherekei, ni kitu moja aibu sana. Yes, mkulima unamwambia aende apande miti, unamwambia aende, unampatia fertilizer, unampatia kila kitu, lakini kutoka asubuhi mpaka jioni anateseka. Na sisi ndio umesikia sisi, Senate, committee ya Senate tumeenda Bomet, tumeenda Kirinyaga, tumeenda Embu, tumeenda kona zote pahali inakuzwa mambo ya majani, hata Kisii. Tunasema mpaka mkulima saa hii aweze kuangaliliwa.
And the university.